Tena bungeni. Mheshimiwa Kiwanga, Mkiwa Kiwanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Mkiwa Kimwanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 68(7) isomwe sambamba na kanuni ya 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kabisa wazi kuna suala la uandikishaji wa vitambulisho vya wapiga kura vinaendelea sasa hivi nchini, na tumekwisha pata maelezo mara kadhaa kupitia Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mambo haya watayaweka sawa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti hayako sawa, ndio maana nimesimama kuomba mwongozo wako. Sasa hivi katika uandikishaji unaoendelea nchini, hasa katika mkoa wa Mwanza na hasa katika eneo ambalo mimi natoka, imekuwa kama kero sasa hivi. Siku ya tarehe 9 ambapo wananchi walitakiwa kuanza kujiandikisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya vituo hawakupelekewa mashine za kujiandikishia, na siku iliyofuata mashine zilikwenda, lakini waandikishaji waliwafukuza wananchi na kuwaambia kwamba hawajalipwa posho zao. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, imefikia watu sasa hivi wanaombwa rushwa. Kwa mfano hapa Dodoma tumeshuhudia jana mpaka wamepigana katika kituo kwa kuombwa rushwa ya shilingi 600 600. Polisi wa Dodoma wanalielewa hilo kwa sababu walikwenda kutuliza ghasia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kwa kutumia kanuni ya 47 bunge hili liahirishe shughuli zingine na tuweze kujadili jambo hili ambalo ni muhimu, ambalo wananchi wetu hawapati haki zao za msingi, na inaelekea kabisa wananchi wengi wanaachwa na uandikishaji kupitia serikali na tume. Wanatuambia wananchi wote wataandikishwa, ili watueleze ni lini hawa wananchi wanaofukuzwa na wanaachwa na wataandikishwa lini, na huu muda ambao wananchi wanapata kero uweze kuongezwa ili watu waweze kujiandikisha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapana, wala hajatoa hoja hajatoa hoja, kwa hiyo haiwezi kujadili. Nimesema hapana, shughuli zinaendelea. Serikali kama mna majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukipata hizi taarifa ndani ya Bunge kwa namna tofauti kutoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine. Tumekuwa tukitatua migogoro hii kutoka eneo moja hadi eneo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimhakikishie Mheshimiwa Mkiwa, serikali wala haina nia ya kuruhusu watu wapokee rushwa kwenye hivyo vituo vya uandikishaji. Huo ni ukiukaji wa taratibu na maandalizi ya shughuli hii kadiri yalivyopangwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimwagize mkuu wa mkoa wa Mwanza kupitia Wizara ya TAMISEMI chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ahakikishe anafuatilia hayo yaliyosemwa na Mheshimiwa mbunge na niletee taarifa haraka sana ili tuweze kuwasiliana na tume na kujua tatizo hili likoje. Na ninamwomba Mheshimiwa mbunge leo saa 8 baada ya shughuli hizi kuahirishwa, turudi ofisini, kusitishwa, turudi ofisini kwangu ili nipokee maelekezo hayo na nini kinachojiri katika mkoa wa Mwanza na tutafute nafasi ya kutatua tatizo hilo. Vile vile kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma tutafuatilia kujua hicho kilichotokea. Kama watu wanapokea rushwa kwa ajili ya haki ya wananchi kujiandikisha kupiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haitasita kuchukua hatua. Swala hilo sio swala ambalo linapangwa na serikali, na serikali haitoweza kukubali haki ya Mtanzania iuzwe kwa rushwa katika kujiandikisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayapokea hayo yote mawili na kama nilivyosema tutakwenda kuyashughulikia, na tukiwabaini watu hao kwa kweli tutachukua hatua haraka sana, kwa sababu wala sio azma ya serikali kuyafanya hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hilo la posho tutalifuatilia, lakini kwa taarifa ambazo tunazo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa. Fedha zote zinazotakiwa kufanya kazi hiyo zilimeshatolewa na serikali, na kama itakuwa ni swala lolote ambalo liko katika mikono ya tume, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafuatilia kwa sababu wafanyakazi hao ni lazima wapate posho na wafanye kazi hiyo kwa misingi inayotakiwa na sio kusumbuliwa.